Unaenda wapi? Kwa hiyo ndugu zanguni, tuache maisha ya uasi. Tuwe kama watu wanavyosema maaskari watiifu. Maaskari watiifu ni wale ambao wanamsikiliza kiongozi wao, amiri jeshi mkuu wa nchi. Wanamfuata kila kitu anachosema. Na sisi tunapaswa kuwa hivyo, kwa sababu tumebatizwa imara, tukawekwa kuwa maaskari imara, watetezi wa imani ambao hatuwezi kuyumbishwa kwa lolote lile. Kwa hiyo tusimame imara katika imani na tuwe majasiri kuilinda imani yetu na kuitetea katika hali yote ile, iwe ngumu, iwe chungu, iwe ya kutisha namna gani. Tunajua tunalolitumainia ni bora zaidi kuliko hivi vinavyopita muda huu. Katika somo la Injili, huyo huyo Yohane anatuonesha Yohane Mbatizaji akimtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Tazameni mwana kondoo wa Mungu ambaye anakuja kubeba dhambi za waasi sisi, dhambi za ulimwengu. Anaelezea vizuri, mimi sikumjua, lakini yeye Mungu anamwita yeye Yohane, yeye alionituma kubatiza, yeye aliniambia utaona akishuka, yeye alisema huyo atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Yohane anamtambulisha Yesu kwa wanafunzi wake. Wewe unamtambulisha Yesu kwa kina nani? Kama wewe ni Mkristo, una kazi ya kumtambulisha Yesu kwa watu, kumuonesha Yesu kwa watu, kwa maneno yako, kwa matendo yako. Watoto wenu muwaoneshe Yesu. Sasa kama wewe kwenye nyumba yako ni mapicha ya Diamond, ya Simba, sijui nani, Yanga, sijui Kaduguda, hao watoto Yesu watamuona wapi? Hata picha moja ya Yesu kwenye nyumba yako hamna. Hata msalaba hamna. Kwa hiyo tuwaoneshe watoto Yesu. Kiwapeleka kanisani, umewaonesha Yesu. Kiweka vitu vya kiimani kama vilivyosema kwenye nyumba yako, msalaba, picha ya Yesu, umemuonesha Yesu kwao. Tujitahidi kumuonesha Yesu kwa watu. Sio lazima tuwe wahubiri wa kubeba vile vinini wa vitu. Kama ukipita huko Kariakoo sema beba beba, sio vile vinatangaza 500 beba beba, vile vingola sio vinaitwaje, mnavijua vile visipika vidogodogo vile. Upite nacho unahubiri namuonesha Yesu huku yupo huko kwetu. Hapana. Matendo yako anahubiri. Ukivaa vizuri unahubiri. Ukiishi kwa wema unahubiri. Ukisaidia maskini unaonesha watu kwamba Yesu alisaidia maskini. Ukihurumia wagonjwa watu watasema huyu ni Mkristo kwa sababu anajali wahitaji kama Yesu alivyofanya. Kwa hiyo tumuoneshe Yesu kwa matendo yetu, kwa maneno yetu. Imani yetu isiishie tu mdomoni, mdomoni, bali imani yetu ijikite hata kwenye matendo yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mjitunze vizuri, muilinde imani yenu, ili siku hiyo ikifika muambiwe mpite kwenye mlango wa heri, muingie kwenye uzima wa milele. Asanteni.